Wamerojeka tofauti na Mwarabu aliokuwa nafasi moja kwenye timu 600 utakuwa una mechi pesi light. Kama sie tungepangiwa hawa basi tungefanya kufuru, haijawahi kutokea. Unaweza hawa kuondoka na goli 6 mpaka 7 kwa sababu unawaona walikuwa wepesi kwenye 18 ukiwaingia, kwa sababu TP Mazembe wamecheza bado wanajikusanya. Walishuka ubora wao, lakini wamekuja tena hivi, tukajua itakuwa timu ambayo imejikusanya bado kwa mchezaji mmoja mmoja na kiwango cha kawaida. Shindwa kuingia ndani ya 18 kwa play. Kipindi cha kwanza ndo wamecheza ovyo kabisa. Imekuja tu Kinzubi kapiga cross ile ndani baada ya mpira kupasiwa, kapiga cross ndani, kapiga kichwa goli. Waarabu mabeki zao walikuwa kama vipofu leo. Nadhani wameshindwa hali ya hewa au nini. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ya kawaida, lakini ukiangalia juzi kulikuwa na mpira ambayo dunia nzima waliutizama wakasema huu ndo mpira. Arsene Wenger alivyoondoka akasema atarudi. Hajawahi kujua kwamba mpira Tanzania uko hivi. Ona pongezi kwa Simba kwa mpira. Ina maana mkubwa, imetokea tu bahati mbaya kuweza kulilinda goli, lakini nilijaribu tena kuna nini, umeona Saido alipiga mashine ile ikagonga kwenye kwapa rudi, ina maana ningefunga leo hii kauli yako isingekuwepo. Mchezo wa mpira ndo ulivyo, lakini nimeangalia hii mechi, kama ningepangiwa huyu ufunguzi, basi wale kina Arsene Wenger wote wangesema sasa hii inakuwaje? Mbona mmeweka kama bondia tu Kiduku na Isa na Mpepecha? Ina maana uzani utakuwa tofauti. Hiyo ndo kilichokuwa nimeangalia, lakini kiukweli kabisa tumekuja Watanzania wamefanya jambo kubwa kukusanyana kuweza kumsaidia zetu, lakini mwenzetu bado anajikusanya kusanya.
Bila shaka na wewe ulikuwa TP Mazembe.
Yes, Watanzania wote tulikuwa TP mtu. Tumekuja leo mashabiki wa Yanga, wa Simba, wa Azam, wote hiyo tumekuja tumekutana, lakini naamini na kesho tena tutakutana tena, kutakuwa na mechi hapa, tutakuja kuangalia. Si watu wa mpira, tunapenda mpira, basi tutakuja na kesho kuangalia mpira, lakini atakayegongondwa basi atakuwa anazidi kujichimbia kaburi lake, kwa sababu anazidi kushuka chini, ambayo Simba anaenda juu kabisa. Mimi niko kimataifa, najipanga, nikanani unaenda kumbidua Mwarabu nyumbani kwake. Naenda kubidua meza nyumbani kwa Mwarabu. Najua kabisa ataenda kule kwa ajili ya kuniplace acheze. Tulikosea kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wachezaji walikuja walifanya kazi kubwa. Kwa hiyo ninapokwenda mimi sasa naenda kufanya makubwa. Hao wanaozoea sijui ngonjera hivi na hivi na hivi, Simba ya tano ilikuwa kipindi hicho. Hii Simba ya sasa hivi hata kwenye Wydad walisema Simba atafungwa tano. Mwisho wake wakaona na wakasupport, mwisho wa siku wakaanza oh, mmejitahidi, mmejitahidi. Kwa hiyo ina maana nitakachoenda kukifanya kule basi watu watajua, na mpira ni unadunda, lolote linaweza kutokea. Kama niliwahi enzi hizo kucheza na timu nikakanifunga 4 hapa, nikaenda kwake nikamfunga 5 mbele ya rais wao, ambayo hii rekodi haijawahi kufanywa duniani. Yaani umecheza na timu nyumbani kwako ukakufunga 4, ukaenda kwake ukamfunga 5. Ilofanya ni Simba peke yake makubwa haya. Kwa hiyo itashindikana hili. Kwa hiyo hili nina hakika sisi tunapokwenda tunaenda kufungua kupindua meza.
Umeona wengi leo waliokuja uwanjani mashabiki ni kama wengi ni wa wananchi. Bila shaka walikuwa wanatamani sana kuja kushuhudia michuano hii.
Wewe hujaangalia vizuri wa wananchi. Wakati mimi nimeona Simba wako robo tatu ya uwanja.
Usiniambie.
Unajua uwanja huu wameingia leo karibuni wa mashabiki 50,000, lakini robo tatu ya wananchi. Unajua Simba ndo pekee wanaopenda mpira kuliko timu yoyote.
Allah.
Ukiona Simba wanananiu kujaza uwanja ni kitu cha kawaida. Hata kwenye uzani tukienda unaonaga mechi ya Simba na Yanga nani anakuaga zaidi? Ina maana kwenye mashabiki pia tunaweza kusema kwamba Twa Rubaha Kiduku na Isa na Mpepeche. Ina maana kiwango tofauti. Huyu underdog afu hawa ndo wenyewe. Kwa hiyo hata kwenye mashabiki pia tunawaumiza. Umeona Tanga nilijaa mimi, lakini hapa kwa Mkapa kila siku unaona mimi ndo najaza uwanja. Kwa hiyo Simba ni watu wanaojua football na hawana ngendembwe kwenye mpira. Hatuna mbambamba.
Kesho sasa kwenye anaitwaje Ahmed Ally, inaitwaje ile? Amesema Kwambiku Dabi. Bila shaka utakuja kushuhudia Kwambiku Dabi.
Unajua kwa nini inakuwa kwa Mbiku? Kuna vitu vinatokeaga vya ajabu ajabu. Kwa hiyo tutakuja kuangalia kwa Mbiku dabi. Unajua kabla hujaifika kwa Mbiku lazima uanze Charambe. Lakini ukimaliza rangi tatu unaingia Charambe afu unakuja kwa Mbiku. Tutakuja kuiona kwa Mbiku dabi, haina shida.
Unamwombea nani kwa Mbiku Dabi? Unamwombea nani kwa Mbiku?
Anajulikana.
Unayemwombea? Mimi nikajua hata mambo hata sare hivi.
Yoyote atakayopigwa, unajua wote bado wadogo, na mimi kila siku nasema msungu msungile mdodo, mkulumiago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako ndo bado. Mimi sasa hivi mkubwa mwenzangu Al Ahly. Kwa hiyo hawa wengine wote watoto wangu. Kwa hiyo wanaokutana atakayekongotwa basi najua anazidi kujiua, lakini mimi tarehe 5 nina jambo langu, nakuja kufanya makubwa, mapinduzi makubwa. Pira nilolipiga juzi nikija kumpigia huyu huyu basi itakuwa balaa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.